Huu mwaka ni mwaka wetu, kwa hiyo lazima tupambane nao. Kwanza niende kwenye mada kama ilivyo, miaka 48 ya CCM imetuletea nini? Utekaji, dhiki, dhuluma. Hapa nikienda moja kwa moja huko, naomba niseme kwamba ni tuanze tu kutrace kuanzia tulikoanzia kwenye uhuru mpaka tumefika hivi leo kwamba tuko na utawala wa mfumo mmoja. Yaani sio tu miaka 48, tukisema kiujumla ni miaka yote 64 tupo chini ya mfumo ule ule mmoja. Kwa maana wamebadilika tu rangi na majina, lakini ni watu ni wale wale tu. Hamna kitu ambacho kinabadilika. Sasa mifumo yote ambayo wameweza kuifanya mpaka sasa hivi, labda kwa mifumo ya awali kulikuwa na dalili fulani za kuweza kuelekea kwenye njia nzuri, lakini baadaye wakakengeuka wenyewe na kuja kubadilika na kuwa sio tena chama cha ukombozi, kikabadilika na kuwa ni chama cha wapigaji na wapiga dili. Sasa baada ya transformation ndio tunaona kwamba matatizo mengi yakaanza kuibuka, na mpaka yeye kiongozi wao Mwalimu Nyerere mwenyewe walianza kumshinda tabia, kwamba baada ya kuona watu wale ambao yeye alikuwa anaongoza na maono ambayo alikuwa nayo kwamba kutengeneza chama cha ukombozi wa Afrika na nchi yake ya Tanzania, wamebadilika, wamekuwa sasa ni wapigaji na wapiga dili. Akaja na yeye mwenyewe ndio ambaye alipendekeza hii mifumo ya upinzani, kwamba alijua kwamba pasipo kuweka upinzani ni tatizo kwa nchi yetu na taifa kwa ujumla, kwamba hatutafika popote, lakini tunazamisha taifa letu. Kwa hiyo tukiangalia mambo mbalimbali yametokea katika mfumo wa uendeshaji wa nchi yetu mpaka hivi leo, na tunashindwa sasa kujua nchi yetu inaenda sehemu gani. Tukienda kwa mfano katika engo ya kwanza, engo ya utawala wenyewe, tumeona nchi, tunasema kwamba nchi yetu tunaamini katika utawala wa katiba na sheria, na hakuna hata mmoja ambaye atakuwa juu ya sheria zetu au atakuwa juu ya katiba. Lakini ndani ya mfumo wa CCM, ukiwepo ndani ya huo mfumo unaonekana kwamba uko juu ya hizo system, yani upo juu ya sheria na upo juu ya katiba, na unaweza ukaamua chochote pasipo kuingiliwa na mtu yeyote, lakini usiweze kuguswa wala kusumbuliwa vyovyote. Na naomba tu nitumie kutrace mifano ya hivi karibuni, kwa maana kuna wengine pia wanaweza kufuatilia mambo hivi karibuni, lakini wataweza kupata jambo moja au jingine. Tukienda mwaka juzi, kuna mwenyekiti mmoja wa UVCCM mkoa wa Kagera alisema hadharani kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watu wanakaa wanakosoa viongozi, hawa watu tukiwapoteza polisi msiwatafute. Na lile tamko halikuwahi kukemewa na mfumo wowote, wala yule mtu hakuwahi kuchukuliwa hatua yoyote, ameendelea kupeta hadi hivi sasa. Na tukienda kurudi kwenye hali sasa ya watu huku mtaani wa ukosoaji, utekwaji na upoteaji umeendelea kutokea, yani hatuna majibu, na huku kule nyuma tuliambiwa hivyo. Kwa hiyo sasa, je, tuseme nini kwamba aliyesema kauli ndiyo ambaye anatenda? Lakini aliyetoa hiyo kauli ni mmoja wa watu au kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona sasa kwenye miaka hii 48 tulikofikishwa ndio huko ambako tumefika, kwamba hatuna tena haja ya kufuata ile misingi ya utawala bora au utawala ambao unafuata sheria na katiba ya nchi. Kwa hiyo inabidi tuende tu hivyo kiunihuni. Sasa hatuamini kwamba kama tunatakiwa kwenda hivyo tunaweza tukafika popote pale ambapo tunataka tufike. Yaani hiyo haipo, kwa sababu hadi sasa hivi tunafanya yote ni vichekesho na ni maigizo. Hata tunavokaa tunapoteza muda kupangilia mambo ya msingi, inaonekana ni maigizo na vichekesho. Kwa mfano leo hii nimekuja kuona watu wabunge wanakuja kuibuka na swala la bima ya afya kwamba wapewe vipaumbele watu ambao hawana uwezo, wakiwemo watoto na maskini. Wakati huo swala hili hili tulikuwa tunapiga kelele humu mwaka juzi. Kwa mfano tulikuwa tunajadili ile swala la watoto afya kadi mwaka jana nakumbuka. Ilionekana yani kama sisi ambao tunaongea huku hatuna akili, afu wao ndo wana akili kuliko watu wote, na ndio wana mamlaka na hali ya kufanya kitu chochote kile. Wamekuja wakaondoa ule mfumo, ikaonekana ni tabu na mateso kwa Watanzania wengi sana. Leo hii wameona wanaelekea uchaguzi, wanakuja kurudi na kuanza kuongea maneno mazuri ya kuweza kuwafariji watu ili wapate kura, wakati kipindi kile walikuwa wanatoa kauli chafu na za dharau, wakiamini kwamba wananchi hawa hawahusiki katika kuwaweka wao madarakani, ila wao wanajiweka wenyewe na mfumo wao wa chama chao na pengine na vyombo vya usalama.
Sasa hawa watu tunaangalia jinsi tunapata kujua jinsi gani gari imeacha njia, lakini pia tunakumbuka kwenye masuala ya mikataba mbalimbali ya kitaifa tumeona kwamba nchi hii ina rasilimali nyingi sana ambazo kimsingi ndio zilikuwa chachu ya kuweza kuitajirisha au kunufaisha wananchi wa Tanzania na kuweza kubadilisha maisha yao kutoka haya ambao wanaishi ya kuamini kwamba kuweni hivi tulivyo ni Mungu ndio anapenda mapenzi ya Mungu na sio kwamba tumetengenezwa na mfumo. Sasa tuna rasilimali nyingi, lakini tujiulize kivipi rasilimali hizi zimekuwa mkombozi kwa Mtanganyika au kwa Mtanzania. Tunaona kwamba rasilimali hizi zinanufaisha watu wachache, ndio maana tunakuta kwa mfano, nimesoma gazeti la Mwanahalisi la leo linasema kwamba mawaziri wengi waogelea kwenye ukwasi, utajiri mkubwa. Sasa hizo hela tukaanza kutrace hao mawaziri hizo hela kabla hajaingia kwenye hizo, kwamba je, walikuwa na mali hizo ambazo wanazo hivi sasa? Inakuwa ni shughuli ngumu sana. Unakuta wengi walikuwa hawana hizo mali, wamezipataje? Ni baada ya kuingia kwenye mfumo wa uongozi. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana watu wanavyoingia madarakani kuja kufanya declaration ya mali ambazo wanazimiliki. Wengi hawafanyi hicho kitu, na kwa sababu mfumo wenyewe tayari ushakufa, kwamba hakuna mtu wa kumfuatilia yeyote, kwamba bwana, hujataja hizo mali zako, hatujajua ambacho unamiliki, na baada ya miaka 5 umeingiza kitu gani, kwa nini upo hapa? Hakuna mtu ambaye anafuatilia hayo mambo. Kwa hiyo hiyo imepelekea kuweza kuangusha taifa na kuangusha umma wa Watanzania wengi na kuwafanya wachache waendelee kuwa matajiri na wao ndio kujitengenezea tabaka la utawala. Sasa tabaka hili ndio ambalo linaweza kufanya uporaji wa haki na fursa nyingi kwa wananchi wengi ambao wametengenezwa kuwa maskini na hawawezi kupambania haki zao na moja au nyingine, kwa sababu hawa watu wamekuwa wameshikilia mfumo wa utawala kwenye mihimili yote, tukianza na serikali kuu, mahakama na bunge, kote wameshikilia wao. Ndio maana tunaona mageti ya sisi watu ambao tuko nje ya mfumo tunakuwa tunabananishwa sana. Tunaona leo issue ya Dr. Slaa imekuwa ngumu kutokana na sio kwamba katiba ni mbovu, kwamba haisemi hicho kitu, katiba imesema, sheria zimesema, lakini kwa sababu tuna watu ambao wapo juu ya hizi sheria zote, ndio maana tumefika hapa. Dr. Slaa anakaa siku 28 ndani pasipokuwa na dhamana. Lakini pia tuliona Toa Kombo Mbwana alitafutwa vituo vyote vya polisi na mochwari na vituo vya afya hakupatikana. Baada ya siku 29 polisi wakuja kusema kwamba wapo naye wao. Sasa haya matukio yote yanaendelea, tuna kwamba ni ushenzi na uhuni. Sasa hatuwezi kuonekana tunaenda popote kwa hali kama hii. Tulikuwa na swala la ulinzi wa rasilimali zetu. Nakumbuka Lissu anapigwa risasi mwaka 2017, ilikuwa ni kwenye process za kwenye harakati za kuprocess ile mkataba au sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kwamba nakumbuka aliwaambia hadharani kwamba nyinyi ni waongo na nyinyi watu, nyinyi sio watu ambao mnayoongea mnamaanisha. Tuna sheria nyingi tu nzuri, lakini kuzifuata ndo shughuli nyingine. Nyinyi mnaendeshwa na mihemko na sio mnaendeshwa kwa ile hali ya kwamba tuende kwamba kuna sheria hii tuifuate sheria kama ilivyo. Na baada ya kutoa maneno, aliongea maneno mengi sana, ikaonekana yeye kwamba ndio mleta vurugu, akamtoa. Lakini sasa tunaenda hivi sasa, sheria ile ipo ya usimamizi wa rasilimali za nchi yetu, lakini hizo sheria, yani sheria ipo na ipo vizuri na ina state vizuri kuhusu rasilimali za nchi yetu. Tumeona walisema kwamba tuchukue mfano ule mkataba wa bandari ulivyoenda. Mkataba umetengenezwa kisiri, umekuja kuvujishwa tu ghafla. Na nakumbuka hadi Kabudi Palamagamba alisema hadharani kwamba aliyevujisha mkataba katuvua nguo, kaonyesha upumbavu wetu sisi kama taifa. Sasa kwa nini tulifikia pale kwamba tuna watu au tuna genge la wahuni ambao linaendesha nchi? Genge hilo haliwezi kuwa na uwezo wa kuamua mustakabali wa taifa letu, kwamba mambo yao wanaendesha kwa kuangalia maslahi zao na sio maslahi ya nchi. Ndio maana tulikuwa na sheria imara, lakini ule mkataba ulipita. Tumeenda bungeni, bunge linajadili umbea na kupiga majungu kwa Watanzania wengi ambao pengine ndio walikuwa wanadai na wanataka kupata uhakika na assurance ya ule mkataba kwamba una guarantee vile vitu ambavyo kwamba vinaonyesha vipo kwenye huo mkataba au kuna kitu gani. Tumeona ni uhuni, lakini pia baada ya kuingia mkataba tumeona kilichofuata. Mwaka jana tumekuja kupewa gharama ya shipping cost imetoka from milioni 6 kwa container hadi milioni 23. Hizo ndo faida za uwekezaji wa bandarini, na mizigo imezidi kuchelewa zaidi bandarini mpaka leo hii.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinafanyika. Tukienda kwenye provision of social services, utoaji wa huduma za kijamii, tumeona mpaka leo miaka 61 tunahangaika na huduma za afya hadi leo sio za uhakika. Tumeenda kwenye huduma za elimu, napo kisanga mpaka leo shule hazina vyoo, hazina madawati, hazina majengo hayatoshi, hazina walimu, hazina learning materials kama vitabu havipo mpaka leo miaka 61. Sasa kama mpaka leo tunalia na matundu ya vyoo, tunalia na water supply miaka 64, tunalia na uhaba wa madawati shuleni, hapo nchi na miti ya kutosha, ina madini chuma, ina kila kitu. Siamini kwamba tuna viongozi ambao wana maono kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kimsingi miaka 48 kwetu tume mark time na hakuna tulichokifanya. Kwa maana mimi ninachoamini, na ukisoma historia vizuri, tunasema baada ya vita vya pili vya dunia Ujerumani alikuwa anachukua misaada kutoka nchi zingine. Alichukua misaada kwa miaka 20 tu na baadaye akaanza kusaidia nchi zingine. Kwa nini sisi toka 61 tunapewa misaada na hatuna hata alati yoyote ambayo inatuhamisha kwamba tushtuke na sisi tufanye vya kwetu? Leo mpaka anaingia Donald Trump anakuja anatoa maneno ya kuweza kufanya mapitio ya programs mbalimbali za misaada ambazo anazitoa kwa dunia, ndipo tunao waziri mkuu anaanza kuongea kwamba tuchukue hatua, kwamba tuna rasilimali zote hizi kwa miaka yote hii tunaweza kupa nchini, tunazifanyia nini kwa ajili ya kuendeleza kesho yetu? Ukiangalia bajeti yetu, sehemu kubwa ya hela ambayo tunaingiza inaenda kwenye kulipa madeni, na sio tulipe deni tumalize madeni ili tuendelee kuishi vizuri. Hapana, tunakopa, tunalipa na kuendelea kukopa madeni mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mustakabali huo tusitegemee kuweza kufanya mabadiliko yote kupitia watu hawa. Kwa maana mimi nasema sote na nachoamini kwamba level ya akili ambayo imetengeneza tatizo haiwezi kutatua tatizo ambayo imetengeneza, au huwezi solve tatizo kwa kutumia njia zile zile, watu wale wale, na upate matokeo tofauti. Hiko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hivi sasa cha kufanya kikubwa ni kuweza kupambana kwa kila namna, kuweza kuwaondoa madarakani hawa watu, kwa maana sio watu sahihi, lakini pia ni watu ambao hawajali utu, hawajali chochote. Wao wamegeuza maadui wa taifa kuwa ndio fursa kwao, yaani wametumia ujinga, umaskini na maradhi kuwa fursa ya kuweza kuwafanya wao wabaki madarakani. Ndio maana leo hii tumeona kwamba wanachopigania kubwa ni kuongeza rate ya wajinga ili waonekane kwamba ndio watu wao, lakini pia kujenga hofu na uoga. Na kwa nini mtu anakuwa na hofu na uoga? Kwa sababu kwanza ni ujinga. Kama hujui haki yako, ukitishiwa utaamini na utajua kwamba hii kitu kwamba kumbe ndio kipo, mimi nikifanya hivi nitakufa. Watanzania wengi kuambia kwa nini hautaki kuwa mpinzani, anakuambia naogopa kufa. Sasa unaogopa kufa, kwa hiyo maana yake ukiwa CCM huwezi kufa. Kwa hiyo maana yake sasa hapa tujiulize swali, nani ambaye anaua hadi watu wanaogopa kutoa kuwa wapinzani? Maana yake kwamba labda tuseme kwamba kwa hisia zinatufanya kwamba tuamini kwamba sasa mfumo ambao unaweza kupoteza au kuua watu ni mfumo tawala ambao ni Chama cha Mapinduzi. Ndio inaibua hisia za hivyo. Sasa kama tupo kwenye hali kama hii, siamini kwamba kwa mfumo utapiga hatua. Ni lazima tuweze kumobilize power ya pamoja ya watu au wananchi wote Tanzania wote kwa ujumla wetu, tuweze kudai taifa letu, tuweze kudai nchi yetu, na nchi yetu iongozwe kwa misingi ya ile ambayo tumejiwekea, kwanza katiba, sheria, na tuwe na utawala bora, ambao utawala ambao unajali mtu, unajali utu, na utaweza kuendeleza taifa letu kwa rasilimali ambazo tunazo, sio hawa ambao wanakuja kujiendeleza wao na kuacha wananchi wengi wakiwa maskini. Huo utawala na mfumo huo tumeuchoka, na tupambanie. Naona kuanzia mwaka huu hapa tumefika kwenye point nzuri sana ya kuweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuweze kuwaunga mkono hawa viongozi ambao wanapita mbele kuweza kuaddress issue kama hizo, tuungane nao kwa pamoja tukiamini katika haya mabadiliko ambayo tunasema kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Basi hiyo ajenda ni nzuri sana kwa kipindi hiki ambacho inaweza ikaleta matokeo makubwa ya mabadiliko ya kimfumo na kiuongozi kwa taifa letu, na kuweza kufanya tuweze kufurahia rasilimali za nchi yetu sisi wote kama Watanzania kwa ujumla wetu. Naomba niishie hapo Dada Maria, nashukuru sana.
Asante sana Herman, nashukuru pia kwa uchambuzi, maana haikuwa tu mchango, ilikuwa ni uchambuzi mzuri ambapo umeweza hata kuleta uhusiano ule wa yale ambayo watu wanapitia, changamoto za kila siku, na kwamba utawala mbovu huu wa CCM unavyohusika moja kwa moja. Shukran sana Herman kwa mchango mzuri na kwa kutufungulia space kwa hekima kubwa. Sasa anayefuata hapa ni Lugemarila Asenga, alafu Baba P, alafu mtu wa watu. Haya, Lugemarila, karibu sana.
Shukran sana dadangu, kwanza nakusalimia.
Karibu sana.
Pole na majukumu haya. Kiukweli majukumu ni mazito, kupambania nchi si kitu kidogo. Na
Kabisa kabisa, asante. Karibu sana.
shukran sana dadangu. Kama itakupendeza dadangu kidogo, naomba nitoe ka intro kidogo, kwa sababu yametokea mambo mengi hii wiki kidogo tu, lakini nitazingatia hiyo kitu kinachoitwa, hiyo kitu kinaitwa protocol. Protocol, hiyo protocol ndio sehemu ya kujificha ficha wa Tanzania, inatumiwa sana katika nchi ya Tanzania. Zingatia protocol na nini. Hii wiki kadhaa kidogo nataka nitoe tu ka intro kidogo, alafu utanisaidia maybe kuja kuelezea baadaye mimi ambapo sikuelezea. Mimi nilikesha na kunywa bia siku moja nikiwa nashangilia ushindi wa chuma chetu, chuma pua, chuma kweli kweli, chuma kiliposhinda urais pale. Chuma chetu kilipata nafasi ya kuongea na Bichura live mbele hivi face to face. Kuna vitu ambavyo kilishindwa kueleza. Na naidondosha kwa sababu kwa dada Maria unapata hii platform kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, ambayo ni leo na Monday. So ngoja kidogo tu, hata sekunda itaisha. Next time kaka mueleze, yeah.
Haina shida, haina shida.
Next time kaka muelezee Bibi Chura ukweli ulivyo, achana masuala haya ya protocol, kwa sababu juzi kati nimeshuhudia Mkenya mmoja anamwambia Ruto live kwenye kipaza sauti kwamba Mheshimiwa Rais, hali ni mbaya na hali ikiendelea hivi hatutakuchagua mwaka unaokuja, hatutakuchagua katika huu uchaguzi unaokuja, hali ni mbaya. Sisi Tanzania, ili uweze kuongea hayo unahitaji nafasi ya kuanza kusema Mheshimiwa Rais, uzingatie protocol, uzingatie vitu gani, uzingatie hivi, kuna maneno unasema yanatupelekea katika sehemu ya hatari kweli kweli. Unaweza kumweleza Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi, kwa nafasi hii, wananchi wanabubujikwa na damu, wanatokwa machozi kwa mambo ya Dr. Slaa yanavyoendelea, na vijana wetu wakina nani wamepotea, wakina soka. Unaipenyeza hiyo, inakwenda hata ukikunyanya kipaza, lakini hiyo umeshaiachia, imeshaenda. So hiyo nilikuwa nataka tu niweke chuma na kuamini na kupenda, ilikuwa ni furaha. Don't do that, usifanye vitu ambavyo watu wakaanza ku question mambo mengine. Nashukuru sana. Sasa tuje kwenye masuala haya ya miaka 48 ya CCM imetuletea nini? Miaka 48 ya CCM imetuletea nini? Question mark. Utekaji, dhiki, dhulma. Oh my God. Sasa mimi miaka 48 ya CCM. Kwanza mimi hapa nina miaka 40. So kwa hiyo ninakosa miaka 8 hivi kidogo namna gani? Kwa hiyo nimeshuhudia hii CCM hii. Haya ma CCM haya. Kwa hiyo nimeshuhudia, si mdogo, naelekea kwenye huko. Mimi niseme, na nilikuwa naongeaga hapo watu wanasema, oh bwana wewe unatoka kwenye mada. Ah, sitoki kwenye mada. Na kutafakarisha wewe kwenda mbali zaidi uweze kuelewa, ni kufungua fahamu, ujitafakarishe na wewe uweze kuelewa. Mimi nasema hivi, miaka 48 ya haya manyang'ao ya CCM, hii CCM hii imetuletea ubakaji wa demokrasia, vilio kwa wananchi, utapeli, dhulma, maumivu, mambo mengi sana kwenye nchi hii ya Tanzania. Na ni vile tu kwa sababu ni Tanzania, haikustahili kuwepo kwenye madaraka mpaka leo hii. Ni kwa sababu tu nchi hii ya Tanzania ndio sisi wa Tanzania bado tunajitafuta. Sasa mimi nitakupa vitu kadhaa. Miaka 48 ya hawa jamaa, miaka 48 tunavyoongea sasa hivi, kuna vyoo sasa hao tunavyokopa madarakani kwa kipindi chote hicho. Kuna tunavyoongea mpaka sasa hivi kuna shule hazina hata vyoo, zinatumia matundu ya choo. Hii tunavyoongea kwa utawala wa hawa jamaa, miaka 48 ya utawala wa hawa. Miaka 48 uliona dada yangu anaitwa dada anaitwa Getrude Ngikulu. Imo kwa ndani ya miaka 48 amemfanyia kitendo yule kijana akamwekea chupa, alafu DPP akasema kwa kweli dada Ngetulu wewe ni mtu mzuri, nafuta hii kesi kwa sababu haina maana yoyote. Ndani ya miaka 48 ya haya manyang'au, haya ma CCM. Na ndio maana ukiitwa CCM, jiangalie mara mbili kabisa.
Usinishangae, sikiliza, usinishangae mimi naongea, shangaa haya yaliyoko madarakani, haya CCM ambayo alikuwa anaadhimisha miaka 48 ya ubakaji wa demokrasia, ubakaji wa Watanzania, uporaji wa mali za Watanzania, uuzaji, kila kitu cha kidhalimu. Alafu watu wanakaa pale wanachekelea, wanakenua meno 32 yanatoka nje, mtu anakunywa na soda yake kama kawaida, alafu anakuonyeshea kidole gumba, CCM mbele kwa mbele. Wewe jitambue wewe ndugu yangu wewe. Acha hiyo kitu Mtanzania, umelogwa na nani rafiki yangu? Umenyosha dole gumba wakati huku suruali imetanika nyuma huko. Siongee kwa dada Maria hapa, maana ndio masuala ya protocol. Hayo ndio tunayosema tuzingatie hizi protocol. Kwa sababu hii haikustahili hata kusherekea mambo yoyote waliofanya hao jamaa. Miaka 48 tunavyoongea mpaka sasa hivi, miaka 40 wamekuwemo hao jamaa. Nilichokishuhudia mimi ni uporaji, masuala ya bandari, ni vitu vingi nikivielezea hapo utacheka, utashangaa. Uongozi wa hao jamaa. Miaka 48 nimeshuhudia vitu ambavyo sijawahi kuviona kwenye nchi hii. Ni nchi ya Tanzania pekee tu ndio haya mambo unaweza ukayaona. Lakini nisisahau tena, 48 nikashuhudia vijana wa jeshi wametumwa na kiongozi wa jeshi ndani ya miaka 48 hii ambako juzi wameadhimisha hiyo ndani ya huu utawala wao, hii hatuwezi kuitoa. Shuhudia vijana wale wanambaka yule dada, lakini muhusika ana get away with it. Wale vijana ndio wanachukuliwa. Sasa sijui kama na wenyewe wapo ama ilikuwa ni kinibacho ndani ya miaka 48 ya hawa wauni. Ndio huo ndio kweli. Imetuletea nini miaka hii 48? Mimi naona imetuletea yani majonzi makubwa sana, majonzi makubwa mno, maumivu, ushenzi, haki hakuna. Miaka 48 jamaa hawa wakaenda kutuletea mtu kama Wasira. Hii ndani ya miaka 48, si ndio juzi? Mtu kama Wasira ambaye anapiga mbonji tu masaa yote tu usingizi, ni tusi kwa Watanzania hilo. Imo ndani ya miaka 48. I'm sorry, wewe huwezi kunielewa, lakini huo ndio ukweli. Miaka 48 ndani tena nikashuhudia tena wakati wanashindwa, wanaenda kutaka kumteka wewe, kutaka kuteka wewe dada Maria kwa sababu wanaogopa kile unachokisema. Na hii wiki nimeshuhudia wakikushambulia kweli kweli. Sasa niwaambie nyinyi wazee ambao mmekaa miaka 48, nyinyi hamna kitu chochote kwa sababu akili zenu zinafanana. Ukishakuwa CCM unakuwa umetawaliwa, akili yako yote imeshikiliwa na mtu mmoja, rais. Alafu ndani huyo huyo ndiye ameshikilia akili za CCM yote. Yeye ndiye anajiamua kwamba sikiliza, safari hii nitagombea urais na sitaki mtu yote agombee. Mimi nimesema nitagombea, sitaki kuona kitu kingine. Na wote wanakaa chini, wanafuata, ndio wananyosha dole gumba. Imo ndani ya miaka 48. Imo ndani ya miaka 48. Hayo yote wametuletea hawa jamaa ndani ya miaka 48. Yamo au ninayo mengi nikisema naweza nikajaza kitabu ambayo jamaa wametuletea. Ubaguzi wa hali ya juu, ubaguzi kwanza. Yaani kuna mambo ya ajabu, na ndio maana nasema CCM hawakustahili kuwepo, lakini yote wanayofanya yana mwisho. Ndio maana tunasema mwezi huu wa mwisho huu, mwezi huu wa 10 huu unaokuja uchaguzi, Mheshimiwa Lissu ambaye ni yeye, tunaenda kufanya jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Tanzania, get ready for that. Tutafanya jambo ambalo halijawahi kufanyika. Miaka hii ya 48 inatosha. Inatosha kwa hawa jamaa kuendelea kuwepo, kwa sababu hata ukiongea haya mambo mengine yanatafakarisha na mengine yanachekesha. Yanachekesha kweli kweli. Sasa miaka 48 iliyotuletea ikatuletea Waarabu. Waarabu tumeona kule Ngorongoro juzi maaskari wanapiga Mtanzania risasi. Kule Loliondo tumeshuhudia, imetuletea Waarabu. Vile vile miaka 48 ya hii CCM imetuletea juzi tunasikia kauli zinatoka zinasema sasa Watanzania mwanze kujifunza Kichina na Kiarabu. Imo ndani ya miaka 48. Yani lazima tuorodheshe vitu gani ambavyo hawa jamaa walipokuwa madarakani wametuletea nini? Yani ni mambo gani ambayo unayaona unasema kwa kweli Mungu tusaidie kwenye hii nchi ya Tanzania. Kiukweli niseme hii CCM haikustahili kuwepo. Narudia tena, haikustahili kuwepo hata.